Habari zenu wapendwa, kupitia Frank Online TV. Siku ya leo tumewaleta hapa katika mapango ambayo yanayopatikana mkoa wa Iringa mjini, kata ya Kihesa, mtaa wa Mafifi. Huu mtaa wa Mafifi kuna mapango ambayo juu kuna mlima, kuna miti, lakini upande wa chini kuna eneo kubwa la maporomoko ya maji, na pia kuna njia unaweza ukapita ukaenda ukatokea juu zaidi. Sasa kwa siku ya leo tumewaletea na tumewaonesha, kuna baadhi ya watu hawafahamu kama kuna sehemu nyingine ambazo za utalii. Ukija kutembelea katika hili eneo la mapango ya Mafifi Kihesa mkoa wa Iringa, utaona uhalisia ule wa uoto, utauona na mapango ya asili, kwamba haya mapango yana historia yake, kwa sababu hiki kipindi cha mvua kama unavyojua miamba inakuwa na asili ya kuteleza ikiloa maji, ndio maana tunashindwa kuingia zaidi huko kwenye mapango na kuona njia zaidi. Lakini huwa najiuliza, haya ni mipango ya muda mrefu sana. Kipindi kijacho tutawamtafuta mtu ambaye anafahamu historia zaidi kuhusiana na haya mapango. Hebu subiri tukuoneshe kabisa. Kameramani sogea, muoneshe ndugu mtazamaji ajionee yeye mwenyewe. Kama unavyoona huku, hii ni njia nyingine ambayo unaweza ukaingilia kupita chini ukatokea hapa juu. Unaona pia kuna maporomoko ya maji. Haya maporomoko ya maji kutoka huku yanatoka kama nyuzi 25 kutoka kwenye mlima kwenda mabondeni. Haya ni mapango yanayopatikana Mafifi. Pia kameramani waoneshe hili eneo la nje, wajionee wenyewe, waone uoto wa asili ambao unaopatikana katika mlima huu.
Chukua chukua.
Kama unavyoona kwa bondeni pale kuna njia nyingine ya kuingilia kutokea kwenye haya mapango. Pia unaona kuna mawe kuna mwamba mkubwa sana. Huu mwamba mkubwa unaonekana hapa chini ndio kuna pango ambao unaweza ukaingia ukatokea juu zaidi. Halafu kwa juu unaona kuna uoto wa asili ambao uko vizuri kabisa. Bwana Mungu anajua kuumba nchi. Kuna eneo linaonekana kwa pale kwa ndani kulikuwa na jiwe ambalo limeshikamana na jiwe lenzie, lakini inaonekana lile jiwe lilimegeka kipande kutoka kwenye jiwe lenzake ikaja likafunika eneo la chini kidogo. Na hisi inawezekana ikawa sababu kubwa ilitokea kwa sababu labda bonde la ufa labda lilipita, au inawezekana ni maporomoko yalitokea, labda mvua zilikuwa kubwa. Hili eneo linapatikana Iringa mjini, kata ya Kihesa, mtaa wa Mafifi. Unaona kuna mapango ya asili kabisa na juu kuna uoto mzuri. Naomba kameramani waoneshe vizuri watu na wadau watazame vizuri zaidi. Hii ndio Iringa bwana, kuna kila aina ya vivutio. Tunaweza kuita huu ni mkoa wa historia kwa mzee Munyigumba, Chifu Mkwawa. Ukitazama tena, hili ni eneo la chini. Huku chini ya miamba kuna maji, ni maji yapo mengi kabisa ambayo yanapita chini ya miamba kabisa. Kama nilivyokuambia, huku chini ya miamba kuna njia ambazo kuna njia nyingine unaweza ukaingilia hapo ukaja ukatokea kwa huku juu, lakini kuna njia ya pili ambayo ni kubwa ambayo unaweza ukaingia bila kuogopa kabisa, ambayo ni hii hapa. Kameramani, tunaomba waoneshe watu watazamaji wetu. Hii ndo njia nyingine kubwa kabisa, unaweza ukaingilia hapa ukatokea mbele zaidi.
Ili eneo ni salama, halina shida yoyote wala halina wadudu wakali kwamba unaweza ukasema ukaingia ukapata madhara. Hapana, huwezi ukapata madhara. Leo tumewaletea clip moja, lakini kwa sababu ya kipindi hiki cha mvua tunashindwa kuingia ndani ili tuwaoneshe vizuri zaidi haya mapango jinsi yalivyo, lakini next time mvua itapopungua tutaingia ndani na tutawaletea clip nyingi nyingi zinahusiana na hili pango ambalo linapatikana Kihesa Mafifi, mkoa wa Iringa, kata ya Kihesa. Basi tunasema asante sana, usikose kutazama TV yetu inaitwa Zoom Online TV au Frank Online TV. Pia usikose kusubscribe ili uweze kuwa mmoja wetu wa kupata clip zetu au video zetu kila siku zinavyotoka. Na tunatoa video zetu kwa wiki mara tatu. Jumatano tunakuwa na video mpya, Jumatatu na Jumamosi. Asante kwa elimu.